Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Wanavumbua TV, karibuni sana katika habari hizi za michezo. Katika habari za michezo tunafuatilia uwanja wa Simba ambao umekamilika hapa. Uwanja huu unaitwa ni Bunju Stadium ambao umejengwa Bunju, pembezoni kidogo mwa mji wa Dar es Salaam, ambapo sasa Dar es Salaam, kama unasema Dar es Salaam na maana unasema Tanzania. Huwezi kujiita Mtanzania kama hujafika Dar es Salaam. Hilo ujue kama unasikiliza hii habari, kama wewe ni Mtanzania hapo hujafika Dar es Salaam hata kwa siku mbili kuzunguka hata Kariakoo pale, bado hujakuwa Mtanzania halisia. Kwa sisi hatuna maneno mengi zaidi ya kukwambia na wewe uwe na changamoto kubwa, tembea uone ndugu yangu. Okay. Mimi naitwa Fabidigo wa Vumbua TV na Fabidigo TV ambaye nimekuja kuleta habari zinazopendeza kama hivi hapa. Yeah, maneno mengi sinaga. Mi kama nipo hapa nipo kwa ajili ya kuelimisha nyie wananchi ambao mnabishana Simba na Yanga wana uwanja. Lakini hapa tunaweza kusema Simba wana uwanja tayari. Ndiyo maana tunaongea, tupo na nyie hapa. Yeah. Yote kwa yote, mimi nimekuja huku kwa ajili ya kutafuta habari ya uwanja wa mazoezi utakaofunguliwa na Rais Magufuli tarehe 7 mwezi wa 12 2019, ambao ndo unakuja Disemba huo mwezi huo na ambao unakuwa na Krismasi kwa wale Wakristo wanavyojua. Lakini sasa sisi hapa kama tunavyojua ni kwamba huu uwanja umekuwa vizuri, uwanja umekuwa vizuri kama hivi tunavyosema kwamba hatuna habari mbaya au ya uongo au ya ukweli. Kusema ukweli ndo huu kwamba uwanja, mimi nashuhudia kama mwandishi, ndio maana naichukua hii kamera ili kamera yangu inaonyesha kwamba uwanja huu wa mazoezi umeshakamilika. Na hii hapo naiona ni goli ya kaskazini. Goli ya kaskazini, unajua viwanja vya kimataifa au viwanja vya klabu kubwa, viwanja vya standard ili viruhusiwe na FIFA kuchukulia mazoezi au kufanyiwa mechi labda kama Zamalek inakuja huko au timu yoyote inakuja huko, lazima uangalie kaskazini na kusini. Uwanja goli ya kwanza inakuwa kaskazini, goli ya pili inakuwa kusini. Kwa standard huu uwanja upo kimataifa zaidi, sababu ni goli ni uwanja ni viwanja ambavyo vimejengwa kistandard kabisa, kusema upo kistandard zaidi yani. Uwanja wa Bunju kama alivyokuwa nasema utakamilika kwa muda wa siku ngapi? Ni kweli umekamilika sababu umejengwa kiakili na kiujuzi zaidi. Kwa hiyo huu ni uwanja wa mazoezi na hili goli linaloonekana hapo linaonekana kwa mbali kama unavyoliona, hili ni goli la kusini mwa uwanja wa Bunju wa mazoezi wa Simba, ambao uwanja huu wa mazoezi wa Simba utafunguliwa tarehe 7 mwezi wa 12 tarehe 7 mwezi wa 12 2019, ambao Rais Magufuli John Pombe, Rais Magufuli mfanya kweli na hataki. Alafu Rais Magufuli ana nyota sana. Tangu aingie yeye kuwa rais, timu ya taifa inafanya vizuri. Simba ilifika robo finali. Alafu tunaonekana kwamba tumepanda kidogo kwenye FIFA kwamba Tanzania tunajua mpira na heshima kidogo kimpira mpira tupo kidogo sisi Tanzania. Naweza kucheka na kumshukuru Rais Mungu na kwamba Rais Magufuli amjalie maisha mema kwa kimpira mpira, labda nyota yake inaiti bwana. Sio najua mimi ni mwandishi wa habari ambaye sifahamiki kwa sura yangu, lakini sauti yangu mnaifahamu sana, siku zote mnaisikiaga. Wengi mnapondaga kwa sababu sauti yangu ndogo haisikiki, lakini ndivyo nilivyoumbwa. Wewe cha kumata hapa ni kwamba sikiliza ujumbe uliopo kwenye TV, ni kwamba kitu gani tumewaletea leo. Sometimes kama sauti yangu ni ndogo, wewe sikiliza hata vitu fulani vinavyoonekana hapa kama nyasi. Hii ni nyasi asilia ambao litakuwa linapokea mikiki mikiki ya Haruna, eti Haruna Niyonzima aliondoka Simba. Huyu Mkude, Jonas Mkude itapokea mikiki mikiki ya, labda niwatajie first 11 ya Simba ambayo naijua mimi, muweze kujua kuwa na mimi nafuatilia mipira, afu vile vile mimi naweza kuwa na mimi na mfuatiliaji mzuri wa mpira, afu huu uwanja sio kwamba nabahatisha kuongelea. First 11 ya Simba bila kuangalia kocha Patrick Aussems, mimi ninavyojua ilivyokuwa kwa sasa hivi. Namba 1 ambaye atacheza kwenye uwanja huu anaitwa Aishi Manula. Namba 2 anaitwa Kapombe, Shomari Kapombe. Namba 3 ataitwa Chisha Balaa. Namba 4 ataitwa Erasto Nyoni. Namba 5 ataitwa Pascal Wawa. Kwa jinsi anavyopanga kocha wenu wa Simba anaitwa Patrick Aussems. Alafu namba 6 mimi nampanga Mkude. Namba 7 atacheza jamaa mmoja anajiita Chama. Namba 8 atacheza, namba 7 atacheza jamaa mmoja anajiita Dilunga. Namba 8 atacheza Chama kwa kikosi ninachokipanga mimi. Namba 9 atacheza jamaa anayejiita jamaa.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.